Tuombe. Mfalme wa amani na Mungu wa mbinguni, mimi mtumishi wako umenipatia nafasi ya kunena na wana wako. Yesu mfalme wa amani, kaonekane wewe katika kutano hili. Mimi niliye mdogo kanifiche kwenye uvuli wa jina lako. Ninaomba katika pendo la Yesu Kristo, amina. Watoto wazuri wazuri, watoto wazuri wazuri, niwape hadithi au niwapatie kisa? Wangapi wanapenda kisa? Wangapi wanapenda hadithi? Oh, basi kumbe watoto wazuri mpo. Kwa sababu leo ni induction, nitahubiri kitoto kitoto, si ndio eh? Kakisa kadogo afu tunamaliza somo tunaenda kula ubwabwa, si ndio eh? Lakini yule pale ana mapengo, atakulaje ubwabwa? Atakula hivyo hivyo. Haya basi, alikuwepo mtoto anaitwa Musa. Anaitwa nani? Yule pale hajasema Pathfinder, anaitwa nani? Yes, Musa alizaliwa katika nyumba ya Waebrania. Nyumba gani vile? Waebrania. Sema kwa sauti, Waebrania. Haya, kaa kifalme, kaa kimalikia, tazame mchungaji. Alizaliwa katika nyumba ya Waebrania, nyumba ya Wasabato. Nyumba ya watu gani? Waebrania walikuwa ni watumwa, walikuwa wametekwa, walikuwa wamewekwa Misri. Hawa Waebrania, mtoto mzuri mzuri, walikuwa wanapigwa vijeredi, wanapigwa, alafu wakawa wanapewa makazi makubwa makubwa ya kupasua kuni, wengine wakawa wanakwenda kulima, wanasaga ngano, wanapewa makazi magumu magumu, lakini pia wanachapwa viboko, mijeredi, wanapigwa migongoni, alafu chakula wanapewa kidogo. Hawa wana wa Israeli Waebrania walipokuwa wanateswa huko, lakini bado pamoja na kuteswa walikuwa na akili. Walikuwa na nini? Sema kwa sauti, walikuwa na nini? Oh, sasa sikiliza. Watoto wazuri wazuri Waebrania wana nini? Pamoja na kuwa watumwa, pamoja na kuteswa, Waebrania walikuwa na akili, walikuwa na akili sana, na walizidi kuongezeka, wakaongezeka kwa wingi, akili zao zinachaji, wanasaidia katika ubunifu wa kazi mbalimbali, wakasaidia katika ujenzi wa eneo lile, wakasaidia vitu vingi. Wamisri wakashtuka, wakasema hawa watu wenye akili wanaongezeka, wakiongezeka wakiwa wengi hao watatuteka. Hawa wenye akili, oh, hawa wenye akili tuone namna ya kuwapunguza, tuone namna ya kufanyaje? Yes, tuone namna ya kuwapunguza. Wakasema sasa hawa wenye akili tunawaua, tunawachinja, tunaondoa vichwa vyao ili wakufe wapungue. Na wakatangaza kwamba mtoto wa kiume atauawa. Mtoto wa kiume atafanyaje, watoto wazuri? Yes, nimemwona yule pale anasema kwa sauti nitampa zawadi baada ya ibada. Watauawa. Na mama mmoja, mama miwili, mama mmoja alikuwa ni mjamzito, na Mungu akamjalia akajifungua mtoto wa kiume. Mtoto wa kike? Yes, mtoto wa kiume. Huyo mtoto baada ya kuzaliwa alikuwa ni mtoto mzuri. Alikuwa ni mtoto, maana si amezaliwa na mtu mwenye akili. Tumekubaliana Waebrania wana akili, si ndio eh? Ni Waebrania walikuwa na akili, walikuwa wanazaa watoto wenye akili, na watoto wao wenye akili walikuwa na tabasamu. Hebu tabasamu kidogo eh? Wakazaliwa watoto wenye akili. Huyu mtoto aliyezaliwa alikuwa na akili, alikuwa na tabasamu, alikuwa mzuri wa rangi, alikuwa na macho mangavu, alikuwa ni mzuri wa kupendeza. Oh, alikuwa anaitwa Musa. Anaitwa nani? Au tuishie hapo eh?
Haya, ngoja tuendelee kidogo. Huyu Musa baada ya kuzaliwa na tangazo limetoka la kuchinjwa watoto, mama yake kwa sababu alikuwa na akili akamficha mtoto wake ndani, akamficha vizuri kwa miezi mingapi? Miezi 20. Mingapi? Yes, akamficha kwa miezi 3, wala hakuonekana huyu mtoto. Anamnyonyesha, anarudi, anamnyonyesha, anarudi, miezi 3. Oh, hali ikagundulika. Hali kafanyaje? Na akigundulika unafanyaje? Wanamchinja. Mama huyu ambaye alikuwa ni Mwebrania, mwenye akili, mbunifu, huyu mwanamke akasema nitatumia nini? Nitatumia akili. Akaenda akachukua nyasi, akafinyanga katenga kazuri, katenga kabaya, eh? Yes, akafinyanga katenga kazuri, alafu mle ndani akapanga siri, akakabandika na lami vizuri ili kasivuje. Mle ndani akaweka vizuri kawe na joto, alafu akakatengeneza vizuri vizuri, akasema humu ndani nitamuweka mtoto. Oh, akamnyonyesha mtoto akashiba, alafu akamlaza mle mtoto mzuri ule, alafu akaenda kwenye mto, akaenda baharini, eh? Ehe, alipofika kwenye mto akaangalia sehemu ambapo kuna matete. Hivi matete huku mnahitaji matete, mabingo bingo, hayo hayo unajua mamiti miti yanayotaota karibu na mito, akamweka pule ndani, katoto kakawa kanaelea, oh, kanaelea kanaelea ndani ya maji, kanaelea, mawimbi yakipiga kanaenda kushoto, katoto kamesinzia, kanatabasamu, kanaona kanabembelezwa na mama yake, kana hebu wote tubembelezwe watoto, tubembelezwe, tubembelezwe na mama, tubembelezwe, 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 tubembelezwe. Ehe, kanabembelezwa, kanasinzia, kanaamka, kanasinzia, kanaamka. Alafu mama yake akaenda akajificha sehemu. Alipokuwa amejificha anasubiri aone nani atamchukua mtoto yule. Oh, kumbe alikuwepo binti Farao anakwenda kuoga. Zamani walikuwa hawaogi kwenye mabafu, wanakwenda mtoni. Ile sehemu ilikuwa ni maalum kwa ajili ya familia ya mfalme peke yake. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo limetengwa kwa ajili ya mfalme peke yake kwenda kuoga. Binti mfalme akawa anapita maeneo yale, anakwenda kuoga, akaona katenga kanaelea. Hebu elea tena tuone, katenga kanaelea. Yule pale aelee, yule elea fanya elea, elea. Kale katenga kanaelea ndani ya maji. Akawaambia wale mabodyguard wake waliokuwa wamemsindikiza, nileteeni kale kadude hebu nileteeni kale katenga. Oh, akaletewa katenga. Kale katenga kalipoletwa, akafungua ndani, akakuta katoto kazuri, katoto kana mashavu mazuri. Hebu shika mashavu yako. Ehe, kana mashavu mazuri ya kupendeza kama watoto mlivyopendeza leo siku ya induction. Oh, kale katoto kalikuwa ni Kaebrania. Kalikuwa ni kamtu gani? Kalikuwa ni Kasabato. Kalikuwa kamtu gani? Kasabato. Kana macho mangavu, kana rangi nzuri, kanapendeza. Akasema haka katakuwa ni Kaebrania. Katakuwaje? Yes, hawa ni watoto ambao walikuwa wachinjwe, atakuwa amefichwa huku. Oh, ni mzuri. Sasa mama yule mwenye akili, mama yake na huyu mtoto alipokuwa amejificha, akamwambia mfanyakazi wake mmoja, nenda kawaambie yuko mama wa Kiebrania anaweza akamnyonyesha huyu nani mtoto. Sasa alikuwa na maziwa, akamwambia nenda kawaambie yuko mama wa Kiebrania anaweza kunyonyesha. Akaenda akamsalimia binti Farao, afu akaomba. Yule binti Farao akakubali. Akafanyaje? Hivi tumesema akakataa, eh? Alipokubali, Yule mama akamchukua Musa, na ujue hakuambiwa baada ya muda gani amrudishe, alipewa amlee kwa muda mpaka atakapokuwa mkubwa. Musa akaanza kulelewa.